Ikiwa ni mara yako ya kwanza unaungana nasi, hakikisha unabonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Naam, ni mechi mbili mfululizo Bernard Morrison hajawekwa kwenye kikosi cha Yanga, si first 11 wala si sabu. Mara kadhaa Bernard Morrison amekuwa akilalamikiwa juu ya tabia yake ya visingizio ya kuomba ruhusa, huku akitaja kuwa na matatizo ya kifamilia. Licha ya kuruhusiwa, bado amekuwa akikiuka muda aliopangiwa kurudi kambini, kwa maana amekuwa akichelewa zaidi, tabia ambayo kocha Nabi hajawahi kuvutiwa nayo hata mara moja. Nikimnukuu Profesa Nabi akifanyiwa mahojiano na moja ya chombo cha habari, aliwahi kusema, hakuna asiye na matatizo ya kifamilia, hata mimi huwa napatwa na matatizo ya kifamilia, lakini huwa naomba ruhusa na narudi kazini kwa muda ambao nakuwa nimepangiwa. Kuchelewa kurudi kazini ni utovu wa nidhamu, hatuwezi kwenda hivyo. Yanga ni klabu kubwa kuliko mchezaji yoyote ambaye anajiona ni star. Wakati ambao Profesa Nabi anazungumza hayo, Bernard Morrison alikuwa bado hajaripoti kambini pamoja na mchezaji mwingine Stephane Aziz Ki, ambapo baadaye waliripoti na tulimwona Aziz Ki akiendelea na michezo yote ya Yanga, huku Bernard Morrison akisugua gaga, kwa maana hata benchi hakuonekana, badala yake alionekana uwanja wa Taifa jukwani kabisa akiwa amevalia mavazi ya kiasili ya taifa lake la Ghana. Maneno mtandaoni yakazagaa na kusema kwamba huyu ni comedian kutokana na vituko vyake ambavyo mara kadhaa amekuwa akivifanya Bernard Morrison. Moja kwa moja inatafsiriwa kuwa kimya hiki cha kocha Nabi kutomtumia Bernard Morrison, hizi ni hatua kali ambazo Nabi kaamua kuzichukua dhidi ya wachezaji wote ambao ni watovu wa kinizamu. Maoni yako ni yapi kuhusiana na sakata hili la Bernard Morrison kutohusishwa na mchezo wa pili kwa sasa? Dondosha maoni yako kwenye comment section.